Bana, siku zote tunajua dunia imekuwa inamchukulia mwanamuziki ambaye anafahamika kama Michael Joseph Jackson ambaye aliingia duniani toka Agosti ya siku ya tarehe 29 ya mwaka 1958, lakini pia tunafahamu kwamba Michael Jackson umauti ulimkuta siku ya Juni 25 ya mwaka 2009 akiwa na umri wa miaka 50 nyumbani kwake huko Los Angeles, California. Ulimwengu umekuwa umemchukulia kama ni mfalme ambaye aliweza kubeba taji la muziki wa pop duniani kote kutokana na zile performance ambazo alikuwa akizifanya mtu mzima MJ, wengi tukimfahamu kama Michael Jackson. Tunafahamu kwamba matamasha yake yalikuwa ni moja kati ya matamasha ambayo yalikuwa yana ushawishi mkubwa, lakini watu pia tunafahamu kwamba walizimia na wengine kupoteza maisha kwenye matamasha ya mtu mzima Michael Jackson enzi za uhai wake kabla umauti haujamkuta Juni 25 ya mwaka 2009, na ugonjwa ambao uliweza kumtumia ambao uliweza kumuondoa duniani ni matumizi ya dawa au matumizi yaliyopitiliza za dawa ambazo zinafahamika kama benzodiazepine intoxication. Ni moja kati ya dawa ambazo alikuwa amepewa kwa ajili ya kuweza kuovercome ugonjwa wa kukosa usingizi au wengi tunafahamu kama insomnia, na ndicho kitu ambacho kiliweza kusababisha kifo chake. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu kwa hizi rekodi ambazo anazidi kuzivunja mtu mzima Rajabu Abdul Kahali, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, wengi tukimfahamu kama Rajabu Abdul Kahali all the way from Mtwara, Tanzania, mpaka anaweza kupewa kwamba cheo kwamba yeye ndiye Michael Jackson wa Tanzania this time around. Najua napenda ufahamu kwamba imetokea vipi na tena nikusogeze na kila kitu ambapo kimeweza ku happen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishayabonyeza pia utaona imebadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia wewe kwamba tayari ushajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo tumekuwa tukiunlock hapa hapa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kinaendelea ku happen, lakini mwishoni kama nilivyokuambia usisahau kuniwekea maoni yako comment section. Bana, moja kati ya kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize alivyotangaza kuachia collab pamoja na mtu mzima Marioo, watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba ni mtu gani ambaye ataweza kumfunika mwenzake, wengine wakidai kwamba ni Marioo atamfunika Harmonize, wengine wakidai pia Harmonize atamfunika Marioo, lakini baadaye tuliona kwamba Harmonize of course aliweza kufunika na kile kionjo au zile adlibs ambazo aliziweka mtu mzima Anjella the Black Queen all the way from KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, pia ni moja kati ya adlibs ambazo ziliweza kunogesha ngoma hiyo na kuifanya ngoma iweze kwenda viral sana na mapokezi yake yawe makubwa kitaani. Nazungumzia kwenye clubs tofauti tofauti, lakini pia imeweza kumake waves around African clubs sehemu tofauti tofauti, na ni kitu cha kupongeza. Sasa ambacho nataka nikusana nacho this time around, ngoma imeweza kuwa lit na inazidi kufanya vyede na inazidi kugongwa pande tofauti tofauti. Sasa ni kwamba kwenye top 100 Tanzania kwenye Boomplay ni ngoma ambayo imeweza kushika namba 1, huku ngoma hiyo ya Marioo pamoja na Harmonize ikiwa inashika namba 1. Ngoma ya Mtasubiri ya mtu mzima Diamond Platnumz ambayo amemshikisha mwanadada Zuhura Othman Soud, wengi tukimfahamu kama Zuchu, imeweza kushika namba 2. Ni moja kati ya ngoma ambayo music video yake ilifungiwa kutokana na baadhi ya maudhui ambayo yanaonekana mwanzoni mwa video hiyo. Lakini pia Calm Down ya mtu mzima Rema ni moja kati ya ngoma ambayo imeshika namba 3 kwenye Boomplay. Lakini ngoma ya Fine ambayo inapatikana kwenye album au extended playlist tunapenda kuziita kwa maana ya 4 ni Fine imeweza kushika namba 4. Lakini ngoma ya You ya mtu mzima Harmonize ni moja kati ya ngoma ambayo imeweza kushika namba 5. Tunafahamu fika kabisa kwamba hii ni ngoma ambayo mshikaji aliweza kuiprepare rasmi kwa ajili ya kuweza kumwomba msamaha mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, Moja kati ya wadada ambao wamekuwa wana ushawishi mkubwa most especially kwenye upande wa Bongo Movie kwenye special appearance, lakini pia ni moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakipata endorsement deals tofauti tofauti ikiwemo Biko na brand ambassador wa makampuni mengi tofauti tofauti. Lakini namba 6 pia imeweza kushika ngoma ya Wanda ambayo Diamond Platnumz ni ngoma ambayo inapatikana kwenye 4 the EP, lakini tunafahamu music video yake Diamond Platnumz aliirekodia nchini Nigeria akiwa na boy director wengi tukimfahamu kama TG Omo, ni mmoja kati ya madirector ambao wana ushawishi mkubwa pia hapa hapa Afrika. Lakini pia ngoma ya Fresh ambayo amemshikisha Vocalist pamoja na Costa Titch ni moja kati ya ngoma yenye maadhi ya mapiano, imeweza kushika namba 7 huku ikiwa inaikimbiza ngoma ya Sugar ya mtu mzima Jay Melody, moja kati ya washikaji ambao walianzia THT, lakini this time anafanya mbigidimbishe zake kama yeye na anazidi kutake over. Don't Get Twisted, Jay Melody mmoja kati ya msanii mkali sana ambaye amekuwa anakimbiza sana toka ambapo alitoka na ngoma yake ya Goroka mpaka this time around kwenye Sugar, mmoja kati ya watu ambao wanazidi kufanya poa. Hapa katikati aliachia ngoma kama Najieka, aliweza kufanya poa na ngoma nyingi zimeweza kufanya poa kutoka mtu mzima Jay Melody. Lakini ngoma ya Utu ya mtu mzima King Kiba, Ali Kiba, Ali K for Lil, Ali Saleh Kiba, mmoja kati ya watu ambao wametokea Kariakoo na wanazidi kufanya poa. Ngoma hii ya mtu mzima Ali Kiba, ngoma ya Utu imeshika namba 9. Lakini Mia Moja ya mtu mzima Marioo Totobadi akiwa amemshikisha mwanadada kutoka ndani ya mipaka ya 254, na mzungumzia mtu mzima Jovio. Jovio wengi tumemfahamu kupitia katika ngoma kadhaa ambazo ameziachia akiwa na mtu mzima Otile Brown, Otile Breeze, wengi tukimfahamu kama Jacob Obunga all the way from 254 Kenya, ikiwemo ngoma ya Such Kind of World, ni moja kati ya ngoma ambayo Such Kind of Love I mean, ni moja kati ya ngoma ambayo imepata airtime ya kutosha hapa East Africa, lakini pia imekuwa anthem na imeweza kufanya poa. Sasa why you got to know, I got no more words to say, but what I can say, I do say thank you for each and everything. Lakini Harmonize kwa hizi hadhi ambavyo anazidi kukimbiza, anastahili kupewa ile heshima ambayo amekuwa akistahili kuweza kupewa. E bana, got no more words to say as I told you before, lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kunidropshia maoni yako comment section. Don't get twisted, sisi ndio watu ambao tumekuwa tukiunlock za entertainment ambazo ziko clear kabisa, ambazo bado ziko clean, yani hazijachakachuliwa na vitu fulani kaa hizo. Wanetu kutokea ndani ya mipaka ya 256 Uganda, tumekuwa tukiona the way ambavyo mmekuwa mna show love kwenye comment section, mnasema mnatupenda, lakini guess what, na sisi tunawapenda pia na tuna appreciate ile love ambalo mmekuwa mnatushow sisi kama timu nzima ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media. Wanetu kutokea Kenya, wanetu kutokea Kenya 254 pande hizo tunajua mnakuwa mnatusoma vizuri na mnatuwekea comments zenu kwenye comment section, zinatufaa sisi tuendelee kupata energy ya kukuletea kile kitu ambacho umekuwa una deserve kuweza kukipata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. I got no more words, my man na sign out. Boom shakalaka.